Niliwahi kwenda Durban na maisha ni mazuri. Bahati mbaya umesema kwamba maisha ni magumu na nini, lakini kwa namna ambavyo inaonekana nilivyofika nikaona kwamba da bana, hapa singekaa hata mwezi, yani maisha mazuri, si ndio?
Kwa sasa ya. Mazuri eh.
So uamuzi wa wewe kuchagua kutoka kwenye ya hiyo lifestyle, unajua magari, barabara safi, majumba, unajua beach, umesema unakuja Dar hapa kutafuta mkate wako katika muziki.
Ah, do. Eh. Ah.
Huo ni uamuzi ambao kwa nini umeamua kuja Dar wakati tayari kule Durban ulikuwa una jina?
Unaona? Mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mzaramo, asili yangu mimi Mzaramo. Yani hapa Dar ni kwetu.
Okay.
So hata nchi iwe vipi, nyumbani ni nyumbani. Yaani hii nchi hata iwe vipi, mi nitaipenda nchi yangu until, yani mimi nakuipenda nchi yangu, wewe ungejua wewe. Najua kimaskini, unajua baba zetu hivi na hivi, naelewa, lakini nchi ambayo ina amani kule nchi ambayo hata ukipita sehemu fulani amani hauna, nchi nzuri, lakini ile amani leo unapita pupu pa pa, wewe unafikia amani kweli wewe?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapita leo simu yako kisu kwenye tumbo, si unafanya hamna amani.
Yeah.
So I decided to come down this side because nime miss home. I miss home, number one. Number two, I miss my country. And number three, this is where I belong. This is my home. So no one can take that away from me.
Yeah.
That's it.
Okay.
So basically, down there, ni amani. Amna. That's what I can tell you. Yes, majumba, mabali. So wenyewe tuna beach. Tena tuna islands kibao wao hawana. So please, tuna Mountain Kilimanjaro wao hawana, eh? Tuna ile safari wao hawana. So there's so many things that we have it here.
Okay, yeah. Yeah.
Kule hawana.
Yeah.
And I'm so proud of actually being proud of me being Tanzanian. So that's all I can say to you.
Okay.
Yeah.
Na mziki wa hapa umekutana vikwazo vingapi vipi yani, na unaona namna ambavyo yani ukijipigia picha namna ambavyo utahaso hapa, unaona kuna njia gani ambazo zitakupa shida kidogo?
Unajua mimi ni mwanamke ambaye I don't give up.
Okay.
Unaona? So kwa mfano nikienda huku wananiambia hivi, natafuta kinjia kingine cha kupenya. Kile kinjia kingine kinasema hivi, nitatafuta tu kinjia kingine cha kupenya mpaka yule mtu wa kwanza nielewe kwamba mimi nimekuja kwako na ukunisaidia, labda ulikuwa na challenge.
Yeah.
Mimi I see it as a challenge.
Yeah.
Nitapita huku napita huku mpaka wale watu wa kuongea, huu Kiki, huu Kiki, huu mwingine Kiki, Kiki na huu mwingine Kiki, to extend ule mtu atasema, ah, huyu mtoto yani nimemwambia no lakini haja give up, ndo anazidi kunipa headache. I like to give people headaches because I believe in what I do.
Yeah. Yeah.
Najiaminia my stuff, najiaminia my work. Najua kama you don't believe in yourself, nothing will work out.
Okay.
As wewe binadamu unasema nikifanya kikitu kitakamilika, na kweli ukifanya hiko kitu kikamilike. And that's what I'm, there's changamoto ziko nyingi, I won't lie to you.
Yeah.
But I'm not going to give up. Sita give up until I get what I want. Until people understand me. Until people say, okay, this huyu mwanamke kweli anatafuta, yani hana mchezo. Nataka watu waone kwamba kweli mimi natafuta, so kwa ajili sipendi kugaiwa. Mimi napenda nikitafute mwenye kwa jasho langu. So nikikitumia najua da kweli nipumzike hapa, yani nilifanya kazi, wala kumbuka mimi nilikuwa natembea hivi na hivi nikafanya da. I want to tell a story.
Yeah.
Kwenye hii music industry yangu, I want to tell a story. How did you make it? I have to have a story to tell so people that can be inspired and say, you know what? I want to be like Kiki. She did not give up. She went through this, na hapo, alipapa, hapa, hapa. At the end of the day, huyu hapo, mwangalie. And that's what I want. I want to tell a story.
Okay.
Yeah.
Well, ukiwa msanii ambaye unaelekea kule ambako na unajua walikofika wasanii kama Vanessa na nani, unakuwa na watu unaoangalia na unasema nikiweza kumpata huyu tukafanya naye wimbo at least.
Yes. Yes, yes.
Track zako hizo zote ambazo umezitaja umefanya mwenyewe, lakini huko juu nadhani utapenda kumshirikisha mtu nini nini.
Mwenyewe, yes. Kushika mtu, yes.
So watu kama watano ambao au wawili watatu ambao ungependa kuja kuwashirikisha na unawakubali kinoma noma, nani hapa kwetu?
Most def, yes. Unataka nimtaje?
Mtaje.
Ah, kama unataka mtaje?
Aka mwenyewe unamjua.
Eh, nani?
Wewe unamjua. Ah, nataka nimtaje.
Ah, simjui, mimi nakubali tu kibao.
Okay, ngoja nimtaje, ngoja nimtaje.
Eh, Darasa.
Darasa. Darasa, wewe Darasa unipendi wewe. Yaani wewe unipendi wewe, lakini poa, mimi nitakutaja jina lako mpaka. Yaani mpaka unitafute, yaani mpaka hata kama ukisema nikutafute wewe, mimi nitakutafuta tu.
Eh? Mm.
Nimekutana naye.
Okay.
Yaani sio kutana naye ile kutana naye ile kapita. Yo, what's up, what's up? I'm like, da.
Eh,
Yaani nimemwona Darasa vile anapita alafu anasalimia.
yeah.
Kapita, awe vipi? Poa poa.
Mm. Yeah.
Nadhani hakunijua, yani mi bado mgeni, unaona. So I understand.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini kwa yeye kunipa ile
Yeah.
ah, mi nikasema hii good luck charm. Ah, it's a good luck. So Darasa, AY, Mwana FA, nani huyu tena?
Okay, okay. Yeah. Mm. Okay.
Lady Jaydee, oh, she's still my role model.
Mm.
You know, nimemsikiza Lady Jaydee tangia utoto, sijiga, nampenda.
Okay. Yeah.
Kwa zamani sana. Na the last not least, I can say Diamond.
Okay.
Yeah, because he's also doing pretty well. So those are the five people that would love to collab with them, or if they're willing to, I wouldn't mind at all, because I see them as the it.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
They're the it in Durban, in Tanzania.
Oh.
So yeah.
Yeah. Umemtaja Diamond, umezungumzia uchumi wa South ulivyo mgumu.
Yeah.
Kumiliki nyumba South, wanaongelea ongelea kidogo hiyo issue.
Unajua Diamond sio amefanya vipi ule mshikaji mpaka kuingia kwenye ile chati.
Eh?
Lakini namrespect yule jamaa wewe. Kuingia kwenye ile chati alafu lugha waelewi.
Eh.
Ah, we.
Eh.
Ah. Namrespect sana Diamond. Kuingia kwenye ile chat it's not easy.
Okay. Yeah.
It's not easy. Mama wote kuita wewe, and I think also because of people, Tanzanian people.
Mm. Mm.
I think Diamond ameenda kwenye iko to that platform because ya watu, wananchi wako Tanzania.
Mm. Yeah, sure.
Wakikubali wanakupeleka nchi yoyote kwa sababu wao ndo wanaovote.
Yeah.
So I think it's not only him, it's also watu wako.
Mm. Okay.
Watu wako wakikubali wewe hata Ulaya unacheza.
Mm. Okay.
Yeah, it's all about the people, if they dig what you do, if they love what you do.
Mm.
So for Diamond, it's not only yeye peke yake amefanya, but also watu wananchi ndo waliompeleka.
Sure.
Ni watu wa hapa ndo waliompeleka. So yeye hajajipeleka yeye mwenyewe, ni watu wa hapa waliompeleka. So ngoma zake, yes.
So ngoma zake zinachezwa na wengine tuseme. Diamond pale muziki wa Tanzania ukoje? Yaani inachezwa sometimes au?
Miziki yake inachezwa kwenye foreigner bars.
Mm. Ah,
Yani sisi wa Congo, wa Burundi, wa Nigeria, yani watu na Wasazi pia wanamjua kwa sababu yeye ndo peke yake ambaye anawakilisha Tanzania.
okay. Yeah. Mm.
Ukimwambia mtu mwingine, "Do you know Darasa?" Anakwambia no. "Do you know AY?"
Mm.
Some of them they say yes, some of them they say no.
Yeah.
"Do you know Vanessa?" Some of them say yes, some of them say no.
Mm.
So kwa yeye kufanya vile, it's a prop.
Mm.
Like I got so much respect for him. You know what I mean?
Yeah.
It's not easy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Oh, cha mwisho tunafahamu kwamba Kata Kiuno video inatoka Feb, sio?
Yebo.
Yeah. Hebu tuambie basi tutarajie nini? Ongea na mashabiki zako.
Kata, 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 kiuno, kata, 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 kiuno. Shake it, don't break it. Shake it, don't break it. Mimi hapo kwako kaka, shafikia. Umesikia hiyo? Well, it's my new video. Kwa wale wanaojua video yangu ya kwanza Anginandaba, it did very well on MTV Base and whatnot. So hii Kata Kiuno, it will be everywhere. Yani nahakikisha itakuwa everywhere. And I hope you guys will support me. Unaona, alafu ni video ambayo sidhani artist wa hapa Tanzania ameshawahi fanya.
Okay.
Iko tofauti. Yani hiyo sio kama najisifia, hapana.
Yeah.
It's my idea that came out of here that I put it as a Tanzanian artist. I say I want to do something different. So mtaipenda na mtaiona na I hope you guys request it, eh? Yeah? I'm watching you. But yeah, Kata Kiuno dropping on February. Sijajua date yet, but it's going to be dropped on February.
Okay.
The month of love. That's the month.